Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa, baada ya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na raia wa Msumbiji ama Mozambiki Luis Jose Miquissone kuonyesha kiwango safi sana katika ligi ya mabingwa msimu huu, tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu Simba wameweza kumweka sokoni, na mpaka sasa tunavyoongea mchezaji Luis Jose Miquissone ana asilimia 90 za kutua katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri, kwa sababu wao wameweza kuonyesha nia kubwa ya kumsajili mchezaji huyu na tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo dau lao la kwanza waliweza kupeleka bilioni 1.3 za Kitanzania fedha taslim kwa ajili ya kuipata sahihi ya Luis Jose Miquissone, lakini kwa upande wa uongozi wa Simba Sports Club haujaridhia na ofa lakini kwa upande wa Simba Sports Club haujaweza kuridhiana na ofa hiyo kwa sababu wanaamini Luis Jose Miquissone ana thamani ya bilioni 2. Kwa hiyo uongozi wa Simba Sports Club unataka bilioni 2 ili waweze kumwachia mchezaji huyu Luis Jose Miquissone mwenye umri wa miaka 26. Na mpaka sasa Simba wameweza kupokea ofa nyingi sana, ila kipaumbele chao sio kumuuza kwa sababu wana malengo ya kufanya makubwa kafu msimu ujao. Hata hivyo hawajafunga milango kwa klabu yoyote ile ambayo inataka kumsajili mchezaji huyu, na wapo tayari kusikiliza ofa nono endapo watakuwa na uhakika wa kumpata mchezaji wa kuziba pengo lake, basi Luis Jose Miquissone ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa ifahamike, siku ya leo rais wa Al Ahly ya nchini Misri, rais huyu anafahamika kwa jina la Mohamed El Khatib, ambapo alishai kuitumikia klabu ya soka ya Al Ahly kama mchezaji katika miaka ya nyuma huko. Mohamed El Khatib ameweza kumpigia simu Luis Jose Miquissone na kumweleza dhamira ya kumuhitaji, na Simba imeweza kukataa ofa ya bilioni 1.6 kwa mara ya pili kutoka kwa vilabu kadhaa. Inatajwa kwamba Al Ahly wanajiandaa kuja na ofa yenye thamani ya zaidi bilioni 2 ili waweze kuwapiku Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns wanaoitaka sahihi ya Luis Jose Miquissone. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kuna baadhi ya taarifa na vyombo vya habari vya nchini Ghana vinaeleza kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Mchezaji kama mwenyewe tayari ameshakubali. Sasa kilichobakia ni viongozi wa Simba Sports Club, kwa sababu wao wenyewe viongozi wa Simba waliweza kutangaza dau la mchezaji huyu ni bilioni 2 za Kitanzania, na Al Ahly wanajiandaa kutoa ofa hiyo ili mchezaji Luis Jose Miquissone aweze kujiunga na miamba ya soka ya nchini Misri. Lakini Simba wenyewe wana malengo makubwa ya kufanya vizuri katika klabu bingwa msimu ujao, bila kusahau mchezaji Luis Jose Miquissone kwa upande wake mwenyewe anaamini kuwepo Simba ni timu nzuri, timu bora, timu ambayo imeweza kumtambulisha na kuonekana bora zaidi katika mashindano haya makubwa. Ndio maana imempelekea klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri kutaka kumsajili, na mpaka sasa tunavyoongea Luis Jose Miquissone goli aliloshinda dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa makundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, goli lake ndilo linaloongoza kwa kupigiwa kura kuchaguliwa kuwa goli bora la ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu aliweza kupiga mkwaju safi sana, na ukiangalia aliweza kuwachambua mabeki kadhaa, lakini uwezo huu umeweza kumfanya rais wa klabu ya soka ya Al Ahly Mohamed El Khatib kumpigia simu Luis Jose Miquissone na kumweleza dhamira yake ya kutaka kumsajili ndani ya kikosi cha Al Ahly. Lakini kwa upande wa Luis Jose Miquissone mwenyewe kuna taarifa zinasema kwamba tayari amekubaliana kujiunga na Al Ahly, bila kusahau uongozi wa Simba na wenyewe umekubali kumuuza mchezaji huyu kwa bilioni 2, na Al Ahly wamerudi nyuma kujipanga ili waweze kuja na ofa nono zaidi waweze kumsajili Luis Jose Miquissone Konde Boy kutokea kule Msumbiji. Ni mchezaji ambaye tunaona kwa upande mwingine amekuwa na mafanikio makubwa sana, amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ikiwa ameitumikia Simba mpaka sasa ni msimu mmoja na nusu. Dondosha maoni yako. Je, Simba kumuuza Luis Jose Miquissone wanafanya la maana au wanakosea? Asante kwa kuwa nasi. Bye.